Kuachwa kwa wachezaji wa kutumainiwa wa klabu ya Simba na timu ya taifa kwa maana ya Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior na kujumuishwa kwa Feisal Salum Feitoto. Hoja zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini haya mambo yameonekana kujitokeza kiasi cha hivi? Lakini mwalimu Hemedi Morocco alifanya mazungumzo pia na Clouds Media. Katika mazungumzo yake anasema ni mchezaji ambaye anaonekana anafanya vizuri, kwa maana Feisal yuko vizuri na hiki ni kitu cha kupambania nchi. Ukiwa mchezaji mzuri hata kama una matatizo tutakuita. Falsafa yetu imeona atatusaidia. Feisal ni mdogo na tunapenda wachezaji wadogo hata kama hawapo katika mechi za ushindani. Muhimu wanafanya mazoezi, tumejiridhisha, ndiyo maana tumemchagua. Mwisho wa kunukuu. Hemedi Morocco, kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ni vigezo gani ambavyo vinatumika kiasi cha kufikia hatua ya kujumuisha wachezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars? Tunaungana na Choke Abeid, mwalimu msaidizi wa klabu ya Geita Gold FC, ili kufahamu uainisho wa kitaalamu katika eneo hili.
Ni kwamba kwanza tujifunze kuwaamini wataalamu wale wenye kupewa dhamana. Ni kwamba kweli watu wako huru kujadili, kushauri, kusahihisha, lakini lazima tujifunze kuwaamini. Bila shaka wamekaa, wana jopo lao, wametengeneza, wamekubaliana juu ya haya maamuzi, kwa sababu taaluma ya kocha unajua ni taaluma ngumu kabisa. Na ikiwa ugumu wake ni kwamba ukifeli upoteze kazi, hakuna mtu atakaye alafu apoteze kazi. Kwa hiyo tuwaamini na tuwasapoti kwenye jambo hilo.
Mwalimu, ubora wa mchezaji kwa maana ya daraja ile class pamoja na form vina nafasi pia kwa kiwango gani katika kujumuishwa yeye kwenye timu ya taifa?
Ni kwamba nafasi sasa ndio nafasi ya kumwangalia mchezaji huyu, tunaweza tukamwita au tukatoa kuchezea timu ya taifa kiwango. Lakini pia pamoja na mambo hayo, walimu wana taaluma ya njia tofauti tofauti nyingi. Umeona? Wanaweza wakamchagua mtu kutoka akademi, wanaweza kwa sababu ya kumwendeleza, ana kipaji kikubwa, wanamleta timu ya taifa. Kwa mfano nani, Owen alikuwa timu ya taifa ya Ireland, kucheza mashindano, lakini wakawa na huyu takuwa. Sasa na sisi pia walimu ndio lazima baba tuwape nafasi na hilo kwamba huyu atakuwa, huyu akiwa na hawa na hawa, umeelewa? Ndio. Lakini walimu ndio wanaojua, wanaofikiri, wanaodhani, kusikia mpira mchezo mwingine mchezo mgumu sana. Wameona kwamba kuna wachezaji ambao tayari combination yao imeshakuwa kubwa, lakini kulingana na changamoto hizi zilizotokea hapa na pale ni kwamba tunaweza tukafeli kwa jambo hili. Kwa hiyo wao kama walimu na jopo lao la ufundi wameamua kufanya hivyo. Kwa hiyo narudia pale pale, tuendelee kuwaamini.
Sawa mwalimu, rai yako kwenda kwa mashabiki wa soka Tanzania ambao hasa wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kutokana na kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu vikubwa, kwa mfano Shomari pamoja na Shabalala pamoja na Sure Boy. Nini ambacho unaweza ukawaambia kwa taaluma yako namna ambavyo inaelekeza?
Ni kwamba kama unavyojua hawa ni muda mrefu wakiwemo kwenye kundi la timu ya taifa, na wale ndio wanao kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo wao wanajua, umeona ubora gani wanaotakiwa kuwa nao, au ubora ule hivi sasa sisi hatufahamu, lakini wao wanafahamu. Au wamepata wachezaji wanaona kwamba tukienda na kina Kapombe hao hawawezi kutumika, na hawa tukiwawezesha kutumika, kwa sababu kina Kapombe tukumbuke kwamba wanakwenda kufikia mwisho. Kwa hiyo wanataka kutengeneza timu mpya. Narudia pale pale, tuendelee kuwaamini, tuache mazoea. Kapombe na mwenzie Shabalala zaidi ya miaka 8 sasa timu ya taifa, lakini hakuna impact yoyote wamepata. Hilo bila shaka wamegundua kwamba inawezekana katika timu yao Wakongo waliobakia labda inawezekana ni hawa ndio waliocheza muda mrefu, hebu tubadilishe na wachezaji wengine waende. Hiyo moja. La pili ni kwamba hawa wana majukumu mazito, inawezekana watakuwa wamechoka, umeelewa? Kwa sababu wanacheza kote non stop. Inawezekana tukawaleta huku hatuwezi kupata kile kitu ambacho tunachokitarajia. Kwa hiyo hebu tuwapumzishe, tuwachukue hawa, wanaweza wakatuletea kile ambacho tunachokifikiria kukipata, kwa sababu ukikumbuka kwamba namba wanazocheza wao ni zile namba ambazo wachezaji wanakimbia mileage kubwa, umeelewa? Sasa kiutaalamu kabisa mimi na wasupport kabisa, kwa sababu wao ndio wanaotaka mafanikio. Wao hawawezi kuwa ni watu wasiotaka mafanikio wawache tu pasipo sababu yote ya msingi. Bila shaka kuna sababu yote ya msingi wamepata, umeelewa? Ndio maana wamekubali kuwaacha wenyewe, wanakuwa changamoto, lakini wameamua hilo.
Kwa hiyo ninaendelea pale pale, tuendelee kuwapa nafasi na kuwaamini.
Nakushukuru sana Mwalimu Choke Abeid kwa kuungana nasi na kutakia majukumu mema hapo katika kuendelea kukinoa kikosi.
Asante sana, asante sana sana. Asubuhi njema.
Choke Abeid akitoa mtazamo wake kuhusiana na vigezo ambavyo vinatumika katika kujumuisha timu ya taifa kwa wachezaji ambao wanaitwa kwenye kikosi. Ninavyofahamu mimi, timu ya taifa Kimwaga ni wito. Sawa eh? Naona mchezaji anapoitwa kwa maana ya timu ya taifa huwa hapewi taarifa kupitia vyombo vya habari. Taarifa huwa inatoka, inatumwa shirikisho kwenda kwa club kwamba mchezaji wenu fulani tumemjumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa na anatakiwa kuripoti kambini siku fulani. Sawa eh? Baada ya taarifa kufika, maana yake sasa club inampa taarifa mchezaji, umejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Je, uko ridhaa ama uko tayari kwa ajili ya kwenda kuitumikia timu ya taifa katika muda ambao wewe umeitwa? Anajibu. Kama anajibu, maana yake anajumuishwa. Kama hatokubaliana nayo kwa sababu zake binafsi, maana yake atatakiwa aandike barua kwamba sasa hivi siwezi kwenda kwenye timu ya taifa kwa sababu nina msongo wa mawazo, nitatamani kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa baada ya muda fulani. Kwa hiyo baada ya barua kwenda, maana yake hata shirikisho linakuwa linafahamu na benchi la ufundi linakuwa linafahamu katika ubora ule ule ambao mchezaji anakuwa nao, si ndio eh? Kwa hiyo ukiangalia katika eneo hili, maana yake Shomari Kapombe, Sure Boy pamoja na Shabalala, hawa maana yake hawajaandika barua ya kuomba kupumzika ama kustaafu katika namna ambavyo unaweza ukalizungumza. Maana yake hili ni jambo ambalo linahitaji majibu kutokea kwa benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwa bahati mbaya tumefanya jitihada kubwa sana za kumtafuta Hemedi Morocco, lakini simu yake imekuwa inaita pasipo kupokelewa. Lakini kwa mantiki hiyo ukitizama Kimwaga, moja kati ya mataifa ambayo yana wings maridadi sana, yani washambuliaji kutokea pembeni wale wenye viwango vya juu ni Uganda, ambao tunakwenda kucheza nao katika fainali za kutafuta kufuzu fainali za AFCON mwaka 2023. Kwa hiyo kukosekana kwa Mohamed Hussein pamoja na Shomari Salum Kapombe, lakini pia kukosekana kwa Sure Boy kunaleta uwalakini kidogo katika macho na masikio ya wadau wa kabumbu. Tunakubaliana kwamba inawezekana timu ya taifa inaitwa kwa zamu Kimwaga, kwamba wewe Mpole utaondoka, atakuja Anuari Jabiri, atakuja Clement Mzize, Shomari weka huko, Luhende njoo hapa, Kibwana njoo.
Inaitwa njoo hapa. Jana nilizungumza akasema tunaita kubahatisha. Yaani sio hata ile kwa kusema kwamba ndio tunabahatisha zamzamu kwamba atakaye huyu tuone naye atakuwa na upepo gani.
Si zamzam yani.
Lakini kuna bahati zingine sasa zinakuwa mbaya. Kwamba unaita mchezaji fulani, ngoja tuone atakifanya nini. Kuna kipindi fulani walikuja wachezaji wengi sana kutoka nchi za nje ambao ni Watanzania na pia katika vilabu vya nje. Kama vile namzungumzia bana, kuna mchezaji mmoja ni Poulsen, kitu kama hicho. Anacheza kule Ujerumani, ilikuwa ni FC Salzburg, kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo. Waliitwa wale kwenye timu ya taifa. Ikiwa ni maana kwamba ngoja tuamini kwamba wamecheza katika soka ambalo ni academy. Yaani wamelelewa katika mazingira ya mpira. Wewe utafanya nini? Lakini mwisho wa siku tukashangaa hakuweza kuitwa. Hata sasa hivi sidhani kama ameitwa. Kwa hiyo bado tunabahatisha bahatisha. Kwa hiyo hicho ninachokifanya mimi kwangu mimi ni kubahatisha tu, kuweza kunyambua nyambua. Huyu njoo hapa, toa hapa, hebu pumzika kidogo. Baadaye tukiona amefeli tutakurudisha. Ndio kitu ambacho nakiona, lakini mwisho wa siku bado tuna safari ndefu sana ya kuweza kutengeneza Stars ambayo itakuwa na ushindani kama sasa hivi tunavyozungumzia bana timu ya taifa ya Senegal ambao wamewini katika maeneo mengi chini ya miaka 17, 20 pia na international pia.
Yes, na hata national team kwa maana ya senior team.
Yeah.
Kuitwa kwa timu ya taifa huwa hakukosekani mijadala kwenye mataifa yote, lakini hapa kwetu nadhani inawezekana sisi tukawa tumezidi zaidi. Wakati wengine wanakuwa waumini wa consistency, yani mwendelezo wa kiwango ama daraja la mchezaji. Huku imekuwa tofauti Tanzania, ndio maana umeona kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana. Clement Mzize against Anuari Jabir, exposure tu ile ni vitu viwili tofauti yani.
Kabisa.
Sawa eh? Kwa sababu ukienda kwenye exposure Clement Mzize pamoja na Anuari Jabir, nadhani unaweza kuwa unapata maswali mengi sana ya kujiuliza, si ndio eh?
Yeah, kabisa.
Kwa mwisho wa siku tunapaswa kuheshimu pia tu kile ambacho mwalimu akizungumza, lakini natamani sana kusikia vigezo ambavyo mwalimu amevitumia katika kuita kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, pamoja na kwamba ambacho kinafahamika ama ambacho binafsi mimi nafahamu linapokuja swala la kuita kikosi Kimwaga kwenye vigezo, sawa eh? Kwenye vigezo Ni jambo la wazi kabisa. Na uzuri umemsikia mwalimu pia hapa akizungumza katika eneo ambalo pengine watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na nini ambacho kinazingatiwa, current form kwa maana ya ubora ambao mchezaji ako nao sasa hivi, si ndio eh? Lakini kama performance ya mchezaji iko vizuri, maanake anastahili kujumuishwa kwenye timu.
Kabisa.
Anastahili kujumuishwa kwenye nini?
Kwenye timu.
Kwenye timu. Umeona? Ubora wa mchezaji wa wakati husika, aina ya mechi, mashindano, mipango ya taifa. Sawa eh? Hivi vitu ukivitizama kwa wachezaji wetu vinaonekana kuwepo vyote katika eneo hili. Kuitwa kwa Feisal Salum Feitoto ni imekuwa sahihi kwa namna gani Nation, kwa namna ambavyo unatizama kwa mtazamo wako kuhusiana na jambo hili?
Haja nadhani ni uhitaji wa mwalimu, kwa sababu kipindi Feitoto anacheza sote tulikuwa tunajua ubora wake. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga, ana uwezo wa kufunga, ni mtu ambaye akiwa uwanjani basi amekuwa na uwezo mkubwa, kipaji chake kikubwa cha kipekee ambacho kimemfanya awe miongoni mwa wachezaji bora wa Kitanzania katika misimu ya hivi karibuni. Mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa bila shaka, hiyo haipingiki. Lakini hatujamuona akicheza nadhani ni tangu mwezi wa 12 mwaka jana, kipindi ambacho ndo imetokea hiyo saga ya yeye kutaka kuondoka kwenye klabu. Kwa hiyo na mchezaji kupata nafasi ya kucheza kwenye mechi za ushindani haimuondolei kipaji chake wala haimuondolei ule ubora wake, lakini itamuondosha tu kwenye match fitness ambazo mchezaji anatakiwa kucheza mara kwa mara ili aendelee kuwa fit. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu kuna kitu ameona kwa Feisal alichonacho, au benchi la ufundi la Taifa Stars limeona ni mchezaji ambaye anaweza akawasaidia kwenye mechi za hizi mbili za kufuzu AFCON. Kwa hiyo ni uhitaji wa mwalimu wa kiwango chake, wa uwezo wake, wa performance ambao amekuwa nayo kipindi tukimwona akicheza. Kwa hiyo kama naye makocha wa viungo watamtrain vizuri, watampa zile mechi za mazoezini, kwa sababu mazoezini sometimes huwa sio kupanga koni na kukimbia labda na kuingia gym, sometimes huwa wanacheza mechi za wao kwa wao. Kwa hiyo kama atacheza zile mechi at least inaweza ikampa kiwango fulani cha fitness, japo sio 100%, lakini naamini haja kubwa ni ubora, kiwango na performance ya Feisal bado inahitajika kwenye timu ya taifa.
Nation, mimi nakushukuru sana ndugu yangu na asante kwa kujoin nasi asubuhi hii hapa Mboka Manyema.
Shukran sana.